Kwa midomo, ila mioyo yayo iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Amena. Ninasemea hii maandiko kwa nini? Utaweza kuwa uko natafuta mwanamke wa kuoa, uko natafuta kazi, uko natafuta bibi wa kuoa, unatafuta fanya business. Mtoto wa Mungu, tuwe macho. Shauri ninakupa siku ya leo, muulize Mungu, muulize Mungu, muulize Mungu, muulize Mungu, uliza Mungu. Bengine ndazungumzia kwa mambo ya kuoa pale, bengine anendao anaoa njo sura, anaoa sura, unamuyua kiroho au muyue kiroho? Muoji kuhusu kiroho, madhabahu yako iko wapi? Baba wako wa kiroho, kuko mtu mwenye shaoji maswali iko humu kanisa. Baba wako wa kiroho ni nani? Madhabahu yako iko wapi? Sheria ya kanisa, niambie kanuni. Muoji mambo ya kiroho. Baba wako wa kiroho ni nani? Ulibatizwa wapi? Ulibatizwa mwaka gani? Baba yako alibatizwa mwaka gani? Mama yako alibatizwa mwaka gani? Mama yako na baba yako wanatoaka 1 wa 10. We peke unatoaka un dixième. Juu maandiko nasema Ibrahimu alikuwa anapokea kila, alikuwa anatoa kila kitu kinapokea. Si Ibrahimu ndio baba yetu wa imani? Alikuwa anapokea kila kitu kinapokea. Ofie pile atakwambia hapana, mie sina kazi, sina kazi. Baba yako akupanga hata $10. Mimi watoto wangu wakipata makuta na watu wazo. Naambia mtatoa. Ndakerema sadaka pale. Sadaka yake. Utaombea. Ziba, toa sadaka ya kuziba milango yote ya maadui yenda kuingililiaka malaika wa anga Amerika kuharibisha watoto. Toa ile sadaka. Unafarisaka ni $10 ni 20 na kwa mama. Makuta yangu tesha kwa sadaka. Namba tutetuma kwa baba wetu wa imani. Atuombe kule. Toa sadaka ya kuziba milango ya maadui kuingililia maisha yako. Toa sadaka ya hiki na hiki. Asema mama we, kanisa yako. Watu hawezi enda mtamaliza watu pesa. Amena. Kwa nini uko namfundisha ajue kutoa? Pengine bafia tambia bwana sina kazi au mpata $50. Kuko siku ashakwambia 50 unanipa, bwanangu nakuwa pasteri, bwanangu uko evangelist kanisa unaenda baba. Mimi natoa hii $5 juu ya ndizimu. Hata toa. Unapasha muoji ile maswali. Madhabahu ya wazazi yako, kanisa mnashirikia kamo, unapasha jua. Ile yote ni uko natafuta ni bibi wa kuoa. Juu banamuke ni ba mingi, mesio ba bibi. Sio mke, kisi ba Tanzania wanasemaga mke, shi tunasema bibi Kongo. Sio mke wa munyumba. Wanawake ni wengi, ni mke. Unapasha muoji ile maswali ya kiroho ujue. Njoo uko nakuta ndoa mingi zinabomoka. Ulileta kitu kenye haujue. Au yeye mwanamke wako anakuwaka je? Unamleta pa munyumba. Munaanza vulugana vulugana, muelewane, bibi anaenda. Amena. Sasa ulienda oa, unaenda oa queen. Bibi ya shetani unamleta munyumba queen. Njoo na kiati ya mwako, njoo bibi. Unaleta nyoka. Unaanza na kila kitu akiendeke, ufanyike akiendeke, maisha iendeke, kila kitu. Ulienda leta queen. Na utafikia na mwisho na wao unakufa wanakuua. Juu kontra yake kule kuzimu haimuruhusu aolewe. Bana kuua. Na unakuta mwingine mwanaume, bwana alikufa pale, na nenda kesho. Na mie, oh, mwanamke mzuri huyu. Wanaume wewe siku wanaanza angalia tae, sura, ndio biko naangalia sura ndio inajenga ndoa. Kwa mwanamke bakiana bikale mbunyumba. Amena. Wanawake wazuri hawekale mbunyumba. Angalia ba mama yetu, baba yetu hawakuwa na sura. Balikuwa na tabia na ukoo. Haiko tu kuoa. Mimi siwezi tikia mtoto wangu aoe tu juu ni kuoa. Ilifo na aolewe tu juu ni kuolewa. Tu ilifo tunachunguza ile familia.
Tuiombe kiroho, tuijue iko je kiroho, tuijue, sio sadaka nenda wapi yenye kesho wataua tunazika. Tuijue le familia iko je, ile yenye atendamo familia garso atenda oa mo, tuijue, sio tu nenda oa oa. Zamani watu walikuwa na oa ukoo, mzazi kona tumonde wewe mfamii fulani. Kwa nini? Hata Ibrahimu si alituma Isaka ende oea kwa Labani, kwa miombaki, alimtuma juu alikuwa na yuele ukoo. Ima siku uko nakuta ndoa za mingi zinavunjika, vijana wanaoa gisi anataka, na baba kitampa shauri wala mama anatomboka, analeta mambo moya, anachukia familia mzima, anasema mimi ndio ndaishi naye, sio nyinyi mtaishi naye. Sasa vinamshinda sasa kule kuishi, anakemia usikia tena kwangu. Awe utafute tunji kutaenda kulomba shauri, hapana kwangu. Ndio tulikushauria mwanzo ukusikia. Hivi sasa vinakushinda, njoo naanza kuya. Njoo kijana kuya, siku bakorogana na bibi yake, njoo namuona kwao. Anakuya. Anaanza kiasi. Siku biko bie kula utamuona. Siku walikorogana tu mtayua. Mimi to niambie venema yako tu kipitika ndayua. Utamwona anakia pale. Anakia wasalimia tena na kukula na chakula. Njoo kule maisha mvuruga. Si alioa kichwa nguvu. Kiburi yake yeye peke anapenda. Ndugu yangu, tukue macho. Shetani iko mkutafuta watu wa kwenda jenama. Ndio maana Yesu aliacha anatuambia siku za mwisho tuwe macho, tuwe macho. Shetani iko natafuta batu wenye atenda nabo jenama. Shetani iko na watafuta mubaya sana. Tukisoma tena hii kitabu cha Mezali, tulikuwa nasoma hapa ku mwendo wa nyoka juu ya mamba. Tunasoma mwendo wa mke, mwendo wa merikebu katika bahari, merikebu katikati ya bahari, mwendo wa mashua ndani ya bahari. Mashua inatembeaga kwa makini, mkiangalia mzuri, amena, inatembea kwa makini. Mashua moja iliua watu Bukavu hapa, masiku tulipita kule mbele ya mabonane, iliua watu hapa Bukavu ile mashua. Iliua watu hapa Bukavu ile mashua. Ile mashua ilizamaka. Ilizama kwa nini ile mashua? Ngambo moja ilikuwaka iko buzito, nengine ng'ambo ilikuwaka iko aina nani mizigo. Batu walipakaka surcharge, batu wakakufa juu ya ubishi. Bana bambia ba mwendo kwa wanasema tukienda kushinda tuzame. Bote banabakia ng'ambo. Mashua kazama. Hapa Sulemani anatuonesha ya kwamba mwendo wa mashua juu ya maji inatembea kwa makini. Mtoto wa Mungu Mkristo unapaswa kutembea kwa makini katika maisha ya wokovu. Sio tu utaendaenda, hapana. Wewe uko ngambo mwae buzito, unabeba mizigo ya dhambi, utazama. Juu maandiko anasema ya kwamba ukikosa dhambi moya, maana zile zingine zote zilishaharibika zamani, ulishakosa. Amena. Ulishakosa. Hii agano jipya yenye tunaishi yamo ndani. Batu ya agano la kale balikuwa nakufa kama vile minyama. Batu bamingi habaelewake pale. Amena. Hata bwanangu kila siku ananiuliza pale, ninamfundisha hapo. Ninamwambia agano la kale watu walikuwa wanakufa kama minyama, sheria kukua. Hakukukua sheria. Kama hakuna sheria hakuna dhambi. Amena. Okay, uko mnyumba mwako na watoto au kupanga sheria saa kufika. Mwanafika hata busubuhi kuko dhambi. Hakuna kosa. Wakati sheria ilikuwa ni wakati Mungu alimuita Musa mlimani kwenda kuchukua amri 10, njoo saa sheria ilianza. Bale walikufa kisha Musa kuchukua amri 10, njoo biko nasubiria kule Jenama. Lakini walikufa ile wakati ya huku amkuona gisi Mungu aliangamiza, akaangamiza Sodoma na Gomora, akaangamiza Nuhu. Bale watu walisha vile abiko ase kuzimu biko na chunga Jenama, na wengine na wengine walikufa kile wakati walisha tu vile. Benye biko na chunga hukumu ni shie wenye tulikuwa amri 10 ilishapewa na Musa. Kama sasa unakufa pale, Unaenda Jenama, wale watu biko Jenama kama wakupandaka na Yesu wakati alishuka kuzimu kwenda kumnyang'anya shetani funguo. Baba, na maandiko yanasema ya kwamba watakatifu walionekana ndani ya Yerusalemu. Jinsi walionekana ndani ya Yerusalemu, bale waliaka amini Yesu kule kuzimu, be walipandaka njoo biko mbinguni, lakini wenye abayaka kuamini wanachukulia tu poa kule, biko na chunga hukumu. Njoo maana mtoto wa Mungu, hii ni siku za mwisho, tuwe macho, tuwe macho, usitembee we Mkristo ingambo moya, uzinifu inakubana, ilishaanza kutembeza mpaka kilema. Mungu aliwahi kunionyesha mtumishi mmoja wa Mungu, akanionyesha spiritual yake, nikamuona anabeba beki moya, amena, anabeba beki kuwe mkono ya droite. Nikasema huyu mtu, kumbe huyu mtu ni pastor, huyu mtu anashikwa na zambi moja ishakamfaa bulema, ilishamfanya bulema, hawezi tena kutembea, mpaka nikamwona iko na beki. Imagine anatembea na beki. Nikasikia roho yangu inahuzunika sana. Nikaona mke wake naye anavala nguo meuku kote kuko wazi, hana kitu. Mke wake naye anaonyeshwa iko uchi mbele za Mungu. Nikasema babatu balisha kufa kiroho, na alikuwa anaongoza kanisa. Njoo maana ndugu yangu, tuwe macho, usitembee kama vile mlemavu, tembea kama mwendo wa merikebu ndani ya mai, wende straight. Ukifika fasi ya kukona kona, ukifasi si wanakonaka juu wanaona danger iko hapa, lakini Mkristo unaona danger, unapita, unapita. Oh, Mungu ataniokoa, Mungu ataniokoa. Bongo hata kuokoa juu alikupa akili. Biblia inasema roho na nini na akili zimtumikie Mungu. Hapana uko jeune fille ungali na kenza garçon anakuita unaenda kwabo mpaka mchumba. Mungu atakuokoa. Kuna viumba viokokaki. Kuko viumba vyenye haviokokaki, haviokoke vile. Mungu atakuokoa. Ule ni kaka wa mkanisa la kibibilia. Mtakuwa baba, baba, tusaidie Mungu tuepushe na mnatupa Biblia chini. Amena. Roho na nini na akili imtumikie Mungu. Kuwa na akili. Mkristo anakuwa na akili. Mimi napenda Ukristo sana. Mkristo ni mtu mwako civilize. Unapaswa kuwa civilize mu mambo ya mzuri, hapana vya mubaya. Hapana wewe Mkristo uko civilize mu vitu vya ovyo ovyo vya mubaya, hapana. Mu mambo ya mzuri kuwa civilize. Juu ukitembea hata wewe peke, mtu wa miguu mbili na wa miguu moja watatembea sana. Uko ngambo moya, uko hivi. Ni lazima utumbukie juu uko ngambo moya. Unapaswa simama imara. Hata Biblia inasema tusimame imara, wana wa Mungu, tusimame imara. Unapaswa simama imara. Kama uko Mkristo, kuwa Mkristo, fanya mapenzi ya Kristo, tembea na Kristo, muogope Kristo, kuwa na boga wa Mungu mu maisha yako. Amen.
Amen.
Tutasoma tena hapa kwa hii yake ya B. Mwendo wa mtu pamoja na msichana. Hii inaonyesha mtu gani? Maana kwa sababu fiancé, mtu na msichana. Gisi wanatembeaka. So unaona gisi wanatembea, kila mtu anakumbuka pale mwanzo gisi mnatembeaka. Na mtoto mwanaume mwanamke au baba wala mama, kama mwanamke ajaolewa au mwanaume yao, hata alikuwa anakujua zamani, kama kuna msichana wake apendo muite. Amena. Apendo muite. Usimurushie ndege yake. Amena. Usimurushie, apendake hata msalimie. Si mtu washatia mali kwao, wewe mlete yako yambo, hata kusalimia, atakufanya saa mwenye hayawahi kukuona. Na wengine ukimuita atakutombokea, atakutukana. Wengine wanaume ukimsemesha atakutombokea mbele ya ule mwanamke mwenyewe anapenda. Wewe ndio muite. Haleluya, watoto wa Mungu. Hii mwanamke Maandiko nazungumzia hapa ni sisi. Bwana harusi ni Yesu. Unapotembea na Yesu.